Oya, kwa taarifa za ndani, hapa ndio anakaa nahisi Whozu anakaa hapa. Ngoja tupate uhakika kwa taarifa za ndani. Bro, vipi Soni? Bwana mwenyeji, maeneo haya, mwenyeji.
Eh, mwenyeji sana.
Nimeambiwa hapa anaishi Whozu.
Eh, ndio hapo hapo anaishi anapoishi Whozu Chibaba.
Ndio hapa. Basi nenda, nenda Chibaba. Tujue ukweli uko wapi. Dogo vipi? Mama wewe shwari. Kwema. Sasa unijui mpaka unasimama mlangoni ndio kwangu. Vipi yupo nani Whozu?
Mbona?
Eh?
Mbona?
Mwa wacha kijana wangu aingie huyo. Wewe unijui?
Nakujua bro.
Sasa Whozu yupo?
Unampigia simu.
Wewe mimi siwezi kumpigia simu Whozu wewe. Yaani kuja kwa Whozu nipige simu? Wewe vipi mdogo wangu? Jamani, niliwaambia maisha anayoishi Whozu haya hapa. Kwanza angalia minyama iliyopaki hapa mdogo wangu. Tazama minyama iliyopaki hapa. Walosema Whozu analelewa wako wapi? Walosema Whozu analelewa. Wewe acha kumpigia simu, acha kumpigia.
Ngoja.
Nisikilize, usimpigie simu. Tulia. Niheshimu, umeshasikia? Niheshimu. Wewe unijui mimi ni nani?
Ngoja kwanza basi nimpigie simu.
Hakuna kumpigia.
Hajaniambia kama unakuja. Mimi sina kujua bro.
Hakuna kumpigia. Njoo.
Mimi nakujua, ngoja kwanza.
Tulia. Njoo, tulia. Tulia. Kama alikuwa anajipanga imekula kwake.
Mbona
Tulia, tusubiri nje. Eh bwana, maisha ya Whozu haya. Maisha ya Whozu. Njoo, zunguka. Nenda huko. Nenda kule. Nenda kule fasta fasta. Wewe, Whozu huyu hapa. Njoo. Maisha ya Whozu. Eh bwana, naona picha ya mtoto wake huyu hapa.
Sikiza.
Wewe nini, tulia mdogo wangu, tulia.
Ngoja kwanza. Sasa mbona anakuja?
Yuko wapi? Anarekodi, wewe tulia.
Mbona
Tulia bwana, wewe tulia. Bwana njoo, dining hapa. Unaona maisha ya Whozu. Mimi nilikuwa nataka kushangaa. Mtu kama Vunja Bei maisha anayoishi ni expensive. Mtu kama Frank Knows maisha anayoishi ni expensive.
Oa, Whozu.
Wewe usimuite. Usimuite, tulia. Nenda kule, simama kule. Simama kule mdogo wangu. Sasa tunakwenda chumbani kwake. Tunakwenda chumbani kwa Whozu. Imagine Vunja Bei asingokubali Whozu aendelee kulelewa. Tazama mjumba huu. Njoo chumbani, njoo chumbani. Tulia. Wewe mdogo wangu nitakupiga sasa.
Sasa chumbani kufanya nini?
Nitakupiga mimi mtu wa content.
Ngoja kwanza nimuite basi.
Umuite wa nini?
Huko chumbani kufanya nini?
Umuite wa nini?
Oa, mbona?
Wewe Whozu mtoto anamzuia nini? Mtoto anamzuia Whozu huyu hapo. Whozu anakaa gorofani huyu hapo. Huyu hapo Whozu. Wewe mdogo anamzuia nini? Whozu anamzuia nini mdogo?
Yeah.
Rudi kule. Wewe unataka kumzuia nini? Whozu huyu hapo. Kitu gani njoo ndugu yangu? Twende chumbani. Nikaangalie chumba, tukakione chumba.
Twende.
Sasa twende kwenye chumba kwanza tujue au wewe yupo.
Sit down.
Hapo watu wanasema unakaa kwa wewe, kumbe una kwako. Kule unafuata nini? Kule unafuata nini? Ngoja acha kulaumu bwana. Najua umaindi, utamaindi lakini vitu vingine niachie mimi. Sasa wewe una mind, unanimaindi mimi? Sasa mimi unanimaindi mimi?
Kumani, leo sasa tunatoa taratibu mama.
Sasa hii ndio najua kisa kwani nimefanya kosa gani? Wewe kosa gani? Mbona unakuja? Mbona tunaonanaga kwenye mabati tunapiga picha? Ukija ofisini kwa tunapiga picha. Kwa kwako tusipige, si ndio? Eh bwana, mjengo huu hapa. Ndugu yangu anaishi gorofani.
Ndio maana naenda.
Ndugu eh? Wewe kwa nini unataka kuonyesha maisha yako Whozu? Mimi nikwambia hakuna kitu usichokijua maisha haya. Hakuna kitu usichokijua. Hakuna kitu usichokijua. Na unatakiwa uembea. Mbona uvaka? Mimi nikajua kuombea nije nipavuruga.
Naenda mbe. Naenda Mbeya.
Twende chumbani. Ndugu yangu kwanza ongea.
Ah, wengine chumbani kwangu bwana, mambo chumbani.
Una demu. Una demu.
Ah, so
Una demu. Una demu. Una demu. Na nilijua tu unamchezea Wema. Nilijua. Nilijua.
Zungua.
Ndio maana unaenda kwa Wema. Nazungumza kitu gani? Nimezungumza kitu gani? Ukweli usemwe. Eh bwana, ndugu yangu unaishi.
Sasa nazungua.
Sasa kwa Wema unafutaga nini?
Oa.
Acha kulikodi, mwache na rekodi. Hiyo kulikodi usinizuie wewe.
Mwijaku nikwambia hapo kwenye kamera.
Wewe nawe unamruhusu vipi?
Wewe nyamaza. Sasa wewe kwako mimi kumzuia? Mimi wakuzuia wewe? Acha upumbavu. Wewe mbona unakuja wewe
Bro, ungesubiri kwanza tuongee.
Unakosea bana.
waacha kusubiri kitu gani? Unajua kitu gani ujumbe tukane wapi Whozu mimi wewe?
Unatakaje mwenyewe?
Ngoja, wewe kwa Wema unafuata nini? Watu wanasema mimi nijibu swali moja. Kwa Wema unafuata nini?
Msosi huyo anabeba mapochopocho manini.
Kule unaenda.
Kwa si hapo, kwa na kwangu na
Najua si hapo nimeona ununio. Kumbe unafanyaga chakula.
huyu kule vyakula tu.
Eh bwana, wapumbavu.
Njoo bana twende vizuri.
Ngoja.
Wewe
Kaa. Oya, mwanaume anaishi mdogo wangu. Hizi wewe ungewaonyesha ungewavuruga. Haya ndio maisha sasa.
twende tukanywe chai.
Ukisikia msanii anaishi ndio huyo. Unanipeleka nje kafanya nini? Niletee maji, kalete soda.
Upewa kwa Wema ukanywe.
Kalete soda maji. Eh bwana, kinanda nini?
Njoo.
Ndugu yangu unaishi. Umepoa! Wazi umepoa!
Takupiga zaidi.
Umepoa! Ukinipiga na wewe kesi, nakupa kesi. Umenipiga, umeniumiza, mimi nina ugonjwa wa kuanguka.
Acha usiku.
Whozu, acha kumaindi kitu kidogo maana kulikodi.
Haitosha bana, sikumind bana, tuwe busara basi mjako bana, makelele manini.
Acha Kuliko kuna tatizo gani ndugu yangu? Wewe mimi na mangapi unaambia ni support nyimbo zako? Acha kumaindi vitu vidogo ndugu yangu.
Basi tulia basi.
Alafu mtoto mwambie awe na adabu huyu.
Nenda nenda. Mletee maji.
Awe na adabu, ananizuia mimi.
Mletee maji hapo.
Mimi hujui niletee soda, sio maji.
Haya basi.
Soda. Unaondoka? Mimi nikajua kumbea nije hapa nijimwamba fai.
Oh. Ndo nasema.
Eh bwana, maisha halisi ya Whozu haya hapa. Picha ya mtoto wake. Cheti kile cha Pangani, maisha yake kikubwa.
Unalipwa?
Silipwi na mtu. Halelewi. Halelewi. Full stop.
Wewe ndo umemleta huyo.
Mwenye nimekuja nipe simu yangu.